Mfuriko kesho wanakutana kule. Kwa hiyo mechi hiyo hata akishinda bado mimi nitakuwa nipo kule na pepeo na makoti tu, kwa sababu hata akishinda kule bado nitakuwa namzidi pointi 2. Kwenye magoli huko ndo na magoli kama kifulu fumbi, hawezi kunikuta kwenye magoli mimi. Kwa hiyo hata akishinda na lile toto lake bado mimi nakuwa na pointi zangu 2 na mzidi. Kipindi hicho nakwenda kumbagajia ule mkopesha mabeseni moa kule. Nikitoka hapo nakwenda kumbagajia ule nani. Kwa mtoto wa Mudi anapopigia mahesabu sasa hivi anakwambia na kipolo dhidi ya nani? Dodoma Jiji. Sasa ndugu zangu, unajua siku zote mwanaume wa kweli anakula chakula cha moto. Mimi nakula vyakula vya moto moto. Mtoto wa Mudi anategemea vipolo na ajiwe mende siku zote hawezi kucheza kwenye masufuria ya moto. Lazima acheze kwenye vyakula vya baridi. Kwa hiyo na njanja zake sasa linaweza likasiku likakurupuka asubuhi na mapema, lina njanja zake na kuja kufunua kwenye masufuria, mwanangu mende kinalika tena hicho kipolo kaka. Kwa hiyo asitegemee polo. Niwaambie msimu mzunguko huu wa lala salama huu. Maana mzunguko huu wa lala salama huu, lala unono huu. Mpaka sasa hivi tumebakiza michezo 12 tuweze kukata utepe msimamo wa ligi 2024-25. Kwa hiyo mzunguko huu hatucheki na kima, hatucheki na toto, na sasa toto la Mudi. Kama unavyoona sasa hivi. Sasa hivi mpaka sasa hivi watu walikuwa wanapigia mahesabu labda huyu Black Star anaweza kutuzuia, kadufuliwa 2. Sijui unaelewana, tumemdufua 2. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vilimilimi vimeshakatika huko. Sasa kesho ataenda kufufuka kule wapi? Kule Mwanga kule. Lakini hata kama akifufuka kwenye msimamo wa ligi kidume bado nimekwambia nikuhakikishie ndugu yangu mwandishi wa habari, hapa hatushuki. Yaani msimamo huu tunapiga masefi mpaka tunakwenda kutangaza kombe la Golden Nef. Tena sasa hivi unaona wachezaji wote wanafukuzana kwenye magoli. Unaona Clement Mzize ana 10, unamwona Aziz Ki ana 10, yule Dube ana 9, Max ana 7, sijui 8 na Pacome ana 8. Kwa hiyo huku kwetu wafungaji kama wote. Kwa hiyo tunatetea ligi kuu, tunatetea pamoja na kiatu cha Golden Nef. Sisi tunaelewana? Yaani tunatetea ligi kuu na uhakika wa kubeba 800%. Ligi kuu tunabeba na FA tunabeba. Na kutangaza ubingwa lini? Tarehe 8 ya mwezi, tarehe 8 ya mwezi wa 3. Mtoto wa muda atake stake, tunakwenda kutangaza ubingwa tarehe 8 ya mwezi wa 3. Hiyo mechi hatoki, na nikuhakikishie hatupotezi mechi yoyote. Yaani wachezaji watakuja, watakazana, watatoka mafua 2-1, 3-2, 3-4. Kwa hiyo lakini kuchukua point kwangu mimi, wewe sio la salama hii kaka. Nimekwambia ubingwa na
Huyo apige kamera na 4. Yaani ile swala la muda tu. Yaani Simba Sports, yaani pale sisi pale hatuna shida, tunajua kakaa kwa muda tu. Watu wenye mishipa hawezi kukaa juu kwenye baridi. Ukiwa na busha huwezi kukaa kwenye baridi. Pale wanakaa vijana. Vijana hao wako Simba Sports.
Afrika.
Hilo liko wazi.
Ndio.
Hiyo ni chumba na sebule, sio tawi tu, chumba la sebule.
Kwa hiyo
Kwa sababu tawi kushika unaweza ukadondoka chini ukavunja kiuno. Ile ni chumba na sebule.
ni familia, Black Star na Yanga ni familia.
Chumba na sebule. Chuku sikae kwa benchi, yule Soya wote wamekaa benchi pale. Wameingia wamescore. Sasa kulikuwa na haja gani ya kuwaweka wale benchi wakati unajua kabisa huyu mchezaji yuko kwenye form. Katoka kuwafunga JKT Tanzania ambako wao wameenda kupata draw ya bila kufungana.
Kwa hiyo kwa namna hiyo Black Star hawajaweza kucheza katika kiwango chao kinachostahili.
Hapa kulikuwa na maelekezo tu. Hawakucheza ile Singida unaijua. Mimi ukitaka kuwajua Singida wako bora, wacheze na Simba. Ndio utajua hawa kweli Singida. Mechi ulicheza na Simba kule Liti, uliona. Ndio maana nikamwambiaje mimi Yanga leo kama mpira leo Singida watacheza unavyotakiwa, Yanga hawezi kupata matokeo leo.
Mzize ameweza kuweka goli nyavuni na ukiangalia anaweka rekodi nzuri katika ufungaji magoli. Unahisi ataweza kunyakua katika kile kiatu?
Akifanya juhudi yoyote anaweza akachukua, sisumuzi Mzize nani yote anaweza akachukua, juhudi tu. Ukipata nafasi, kama anapata nafasi atumie, ila aweke juhudi tu. Akisema delay watu wanakuja nyuma huko. Rupia alikuwa na goli 8 sasa mpaka leo ana goli hizo hizo 8, kaganda hapo hapo. Elewa. Sasa kama stopishwa, amestopishwa hapo hapo. Kama video vile ambayo umestopisha na remote haisogei mbele wala hairudi nyuma. Sasa yeye tunamwambia ajikaze kwa sababu Simba Sports ina wachezaji wa kila aina. Sisi ambao ndio timu ambayo tuna wachezaji ambao kila mchezaji ana uwezo wa kufunga na uwezo wa kutoa assist. Tuna wachezaji wengi ambao katika wale wachezaji wana goli 8, wana goli 8, ana goli 8. Unaelewa? Sisi tunaambia au ana goli 8, Ateba ana goli 8. Unaelewa? Kwa hiyo unajua kabisa hii Simba imejizatiti kila eneo. Na tunawaambia kabisa sisi Simba hatuna shaka na mtu yoyote kwenye ligi ya Tanzania. Kama refa yoyote atakuwa fair.
Timu
Kama refa atakuwa fair, sisi hatuna shaka na timu yoyote kwa sababu Simba imekamilika kila idara. Yaani maana yake mpira ukichezwa uwanjani unauona bana hii timu iko vizuri, hii timu wachezaji hamna kitu. Unaona kabisa, yani kila kitu kinaonekana wazi. Yule sio michezo ya ndani. Kusema labda utajificha kwa siri utawaongopea watu nimepiga chuma 4, chuma 4 sisi tuliziona. Wewe unakuwa unaongopa. Uelewa? Sasa mpira unaonekana umepiga chuma 4, sisi tunaangalia tunaona. Uelewa? Kwa hiyo tunawaambia kabisa sisi Simba Sports kama marefa atakuwa fair, mechi ya tarehe 8 uje kuangalia Ile inaweza kikatokea kama kile cha 2010 au 77 1977.
Kioa sio tatizo, kioa ni jambo la neema. Ndio maana leo unamuona Azizi ameoa, ameletwa katika mpira na amecheza kwa kiwango kile kile tunachokitarajia. Na tumewaonesha watu sura zao wataziwekea wapi, maana kuna watu wengine walikuwa wanasema lile goma sio la Azizi, sio yule mke wa mtu fulani, yule mke. Leo sura zenu mtaziwekea wapi?
Na watu wakaenda mbali.
Acheni roho mbaya nyinyi.
Na watu wakaenda mbali wakasema kuwe kama alikamatiwa hivi kumpunguza makasi yake ya kuondoka Young Africans.
Unajua kwanza Azizi leo kacheza, kwanza nikwambie kitu. Mwanamke mzuri ukai saba. Yaani mwanamke ukioa mwanamke mzuri kukaa saba wewe mwependa. Saba anakaa mwanamke mwenyewe. 14 ukijumlisha saba zako anakaa yeye Hamisa Mobetto. Kaoa mwanamke mzuri namba 1 duniani.
Hamisa.
Hamisa Mobetto ni mwanamke namba 1 duniani. Mwache alinge, mwache alizike. Na mwanamke mzuri anafaa kuolewa na mchezaji wa Yanga tu peke yake. Wengine tutawapa kina Mwajuma Ndala ndefu basi. Lakini mwanamke yoyote mzuri ataolewa na mchezaji yoyote wa Yanga basi.
Watu wakastaajabu ile mahali milioni 30.
Milioni 30 ukimwaga ng'ombe hapa. Mwenge mzima wanatambaa ng'ombe tu, mwenge mzima. Kwa sababu ng'ombe 30 ni wengi sana. Alafu upate ng'ombe wenyewe vichaa.
Ng'ombe?
Wataenea, upate ng'ombe vichafu wamwage hapa mwenge. Wataenea mwenge mzima hii. Ng'ombe 30 ni ng'ombe wengi. Shehe, kuna watu wameshindwa kuoa na mbuzi wawili tu. Hao ndio wanapiga kelele Hamisa Hamisa.
Upande wa pili.
Upande wa pili wameshindwa kuoa hata mbuzi wawili hawawezi kuoa. Lakini yule mwamba kaoa ng'ombe 30 na mahali milioni 100. Sasa wewe ushtuki hizo mali zake zote hizo. Sasa sisi tunasema kwamba Hamisa na Azizi ni story ya mjini. Sasa hivi hakuna Mange Kimambi, hakuna sijui Mbea nani. Sasa hivi Hamisa Azizi, Hamisa Azizi na Yanga basi.
Performance ya Young Africans leo, kocha mpya mechi yake ya 4.
Vitu vingi vimeshaingia kwa sababu kocha unajua ni kocha mkubwa sana. Watu walikuwa wanamchukulia kwa masiara sana, lakini kwamba ni kocha mkubwa sana na ametuonesha vitu hapa. Juzi amepigwa mtu 6.
6.
Singida ni timu ngumu, tumeipiga goli 2, lakini haya ni mazoezi ya tarehe 8. Mpaka tarehe 8 tutakuwa tuko fiti zaidi. Naweza tukampiga mtu hata 7.
Tarehe 8.
Yes, of course.
Wamewaka wanasema.
Lile tawi letu.
Tawi lenu.
Simba tawi letu.
Kama hili.
Simba tawi letu. Huyu sisi tumemfunga magoli mengi kuliko Simba. Simba ndo tawi letu, tumelifunga magoli mengi kuliko timu yoyote duniani. Kwa hiyo sisi tukija tunajikandamizia tu. Azizi anafunga goli 2, Pacome 2, tunamaliza.
Na kabati lenu la magoli Msimbazi.
Yes, tuna kabati letu la magoli pale Msimbazi. Alafu kwamba Ally Kamwe kumbukeni ni msemaji aliyevaa medali nyingi kuliko msemaji yoyote katika nchi hii.